Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Ebana, kama tunavyofahamu klabu ya soka ya Simba jana ilikuwa na mchezo wa kirafiki dhidi ya KMC uliopigwa katika uwanja wa Chamazi pale jijini Dar es Salaam, na mchezo ukaweza kumalizika kwa KMC kuweza kuibuka na ushindi wa jumla mabao 2-1, mabao ambayo yalifungwa na Kenny Ali mnamo dakika ya 58 na dakika ya 68, wakati lile bao la klabu ya soka ya Simba liliweza kufungwa dakika ya 90.4 ama zile katika dakika za nyongeza na Ibrahim Ajib Migomba kwa kupitia mkwaju wa penalty. Baada ya kumalizika kwa mchezo huo, umeonekana kuna concerns zaidi ya moja ama mbili zimeweza kuwa raised kwenye mchezo huo, ama matukio zaidi ya moja ama mawili ambayo yameweza kutokea na kuweza kuleta hofu katika klabu ya soka Simba. Tukio la kwanza likuweza kupoteza mchezo huo. Kama tunavyofahamu, klabu ya soka Simba ina kikosi ambacho kinatakiwa kiweze kupambana kutafuta matokeo kwenye mechi yoyote ambayo itaweza kushuka kwenye dimba. Kwa hiyo kama tunavyofahamu, wachezaji wengi ambao ni wa kikosi cha kwanza wameenda kwenye timu za taifa, lakini kikosi ambacho kilicheza jana sio kwamba ni kikosi dhaifu. Kama utatizama kikosi kilianza na Beno Kakolanya golini, alafu namba 2 alicheza Haruna Shamte, namba 3 alicheza Shomari Kapombe, namba 4 alicheza Tyron Santos, namba 5 alimaliza Yusuf Mlipili. Katika dimba la kati pale waliweza kucheza wachezaji ambao sio regular starter, lakini wana experience ama wana ile consistency ya kuweza kucheza katika kikosi cha Simba. Hapa namzungumzia Said Hamis Ndemla ambaye jana alipata nafasi ya kuanza. Tumeshamshuhudia akiweza kuanza mechi kadhaa katika ligi kuu soka Tanzania bara, lakini jana tulimshuhudia pia akiweza kuanza kwenye kikosi ambacho kilicheza dhidi ya KMC, lakini pia tukamshuhudia Wilker da Silva Henrique akiweza kucheza jana, lakini pia tulimshuhudia Francis Kahata, Ibrahim Ajib Migomba pia nao wakiweza kuanza kwenye kikosi cha jana, lakini hawakuweza kutoa ile performance ambayo wanasimba wengi walioweza kuhudhuria mchezo kule Chamazi ingeweza kuwa impress licha ya kuweza kufungwa mabao 2-1. Ni kitu ambacho kimeweza kuleta changamoto sana kwenye mindset za wanasimba wengi kuona jinsi gani ambavyo wachezaji wale ambao walianza kwenye kikosi cha jana walikuwa wakicheza, walikuwa wanacheza bila yani ile connections, hawajacheza vizuri, hawana ile muunganiko kuonesha kwamba hichi ni kikosi cha Simba, na walikuwa wakicheza bila kutafuta kitu ambacho watazamaji wengi waliokuwa jukwaani walikuwa wakikihitaji. Kama utafahamu, kipindi mpira ulimalizika baada ya kipindi cha kwanza kilikuwa ni 0-0, na baada ya kipindi cha pili kurejea, watazamaji wengi walitaraji kwamba wachezaji watakuja na ile ari sasa ya kuweza kupambana na kuweza kutafuta matokeo, lakini dakika 58 Simba ikatanguliwa kwa bao la Kenny Ali dakika 58, na watazamaji wengi wakategemea kwamba pengine dakika hizo baada ya kutanguliwa Simba itapatwa na hasira na kuweza kutaka kurejesha bao hilo, lakini ni kitu ambacho hakikuwezekana, kwani klabu soka Simba waliendelea kucheza kwa mchezo ule ule ambao walikuwa wakicheza kipindi cha kwanza na hata kipindi cha pili dakika za awali, na wakaja wakatanguliwa tena kwa bao lingine, wakawa nyuma kwa jumla ya mabao 2-0, kitu ambacho kilikuwa kinawaudhi kusema kweli mashabiki ambao walikuwa wamehudhuria mchezo ule, kitendo ambacho Simba walikuwa wakicheza taratibu sana na hawakutoa performance ile ambayo wachezaji watazamaji walikuwa wametoka huko walikotoka kwenda kuweza kuangalia mchezo ule pale kwenye dimba la Azam Complex. Kwa hiyo wakajikuta mashabiki wakiondoka wakiwa wamekasirika sana, kwa sababu licha ya kupoteza tu mchezo, lakini wachezaji walioanza ni wachezaji ambao wanategemewa kwenye kikosi. Hapa tunawazungumzia kina Rashid Juma, kina Shomari Kapombe, kina Saidi Ndemla, wengine Wilker da Silva Henrique. Na baada ya mchezo mwalimu Patrick Aussems aliweza kufanya mahojiano na vyombo vya habari, na alipoulizwa anazungumziaje performance ya Wilker da Silva, alishindwa kucomment performance ambayo alitoa kwa sababu hakufanya shot on target yoyote katika mchezo na hakuwa na kashikashi zile ambazo forward anatakiwa awe nazo. Kunazungumzia maforward ambao wa klabu soka Simba, wana Simba wamezoea kuwaona mtu kama John Raphael Bocco pamoja na Meddie Kagere. Ni nadra sana kuweza kumaliza mchezo hawana shot on target, hata zile kashikashi za kuweza kusukumana na mabeki kuhakikisha hata Simba inapata foul ama inapata kona, ni kitu ambacho kimekuwa ni nyenzo kubwa ya kuitwa washambuliaji bora hawa wawili, namzungumzia John Raphael Bocco pamoja na Meddie Kagere. Lakini hiyo ilikuwa tofauti sana kwa Wilker da Silva ambaye jana hakuleta kashikashi yoyote kwenye lango la KMC, kitendo ambacho Kilifanya wanasimba wengi washtushwe na uwezo wake na jinsi ambavyo anaweza kuisaidia klabu ya soka ya Simba. Na pia mwalimu alishindwa kucomment kitu alichofanya Wilker da Silva kwenye mchezo ule baada ya kuulizwa na waandishi wa habari, hivi unazungumziaje uwezo wa Wilker da Silva alioonyesha kwenye mchezo? Akasema yeye hataweza kuzungumzia chochote kuhusiana na uwezo wa Wilker da Silva Henrique. Ni kitendo ambacho kidogo kimeleta wasiwasi kuona jinsi gani kama mwalimu Patrick Aussems ataweza kumwamini ama kuweza kufanya kazi na Wilker da Silva Henrique kwenye kikosi cha Simba Sports Club msimu huu. Lakini pia raise concern nyingine ambayo imekuwa raised siku ya jana kwenye klabu ya soka ya Simba na mwalimu Patrick Aussems ameonekana kuwa na hofu kubwa ndani ya kikosi ni kuumia kwa beki kisiki Erasto Edward Nyoni kutokea timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Kama jinsi ambavyo tunafahamu, timu ya taifa ya Tanzania iliweza kushuka siku ya Ijumaa Novemba 15 kuweza kucheza mchezo wa kusaka hatua ya kuweza kushiriki AFCON 2021 pale katika uwanja wa taifa jijini Dar es Salaam na kuweza kupata matokeo kwa kupata ushindi wa jumla ya mabao 2-1, mabao ya Simon Msuva na Abubakar Salum Sure Boy dakika za mwishoni. Lakini pia timu hiyo ilitakiwa kusafiri siku ya Jumamosi kesho yake kwa kuweza kwenda kule nchini Tunisia ambapo itacheza mchezo siku ya Jumanne dhidi ya Libya kwenye uwanja pale nchini Tunisia. Kwa hiyo taarifa zilizoweza kutolewa na benchi la ufundi la timu ya taifa ya Tanzania ni kwamba beki kisiki wa timu hiyo na klabu ya soka ya Simba, hapa namzungumzia Erasto Edward Nyoni, hataweza kusafiri na hakuweza kweli kusafiri na kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kuweza kuelekea kule Tunisia kwa ajili ya mchezo dhidi ya Libya kutokana na kuumia goti siku ya jana yake sasa, ambapo kwenye mchezo dhidi ya Equatorial Guinea. Sasa ni concern ambayo imeweza kumshtusha sana mwalimu Patrick Aussems, ukizingatia Erasto Edward Nyoni amekuwa ni kisiki kwenye klabu ya soka ya Simba, lakini pia kwenye timu ya taifa. Lakini kwenye timu ya taifa kule nafasi yake inaweza kuwa covered pengine na Bakari Mwamunyeto, lakini kwenye kikosi cha Simba Sports Club sijui sasa itakuwaje. Mwalimu Patrick Aussems ameonekana akiwa na wasiwasi sana kutokana na majeraha hayo na amefanyiwa vipimo, lakini bado ripoti haijatoka kwamba atakaa nje kwa muda gani. Hebu niachie comment yako wewe, unazungumziaje swala la Simba kupoteza dhidi ya KMC?
Bana, kufika hapo mimi sina la ziada. Go by the name AZARALLI and this is Azarsports.